Red carpet na leo ni usiku wa Marioo. By the way, tunaye Linah Sanga. Mambo?
Poa, niko fresh.
Uko fresh? I think kuna kitu kikubwa sana ambacho pia kitakuwa kina click kichwani kwako kuhusiana na usiku wa leo, kuhusiana na issue ya Marioo. So far tuambie kuhusiana na uwepo wako kwa siku ya leo.
Umeshtukiza. Okay, mi nimefurahi kupata mwaliko huu kwa sababu Marioo ni mdogo wangu, tumetoka mbali. Nikaona sio mbaya kuja kumsupport kwa hichi kitu kikubwa ambacho amekifanya.
Okay.
Yes, kwa hiyo nategemea vitu vizuri, japo nimechelewa kidogo lakini nategemea vitu vizuri.
Okay. Ngoma gani ya Marioo ambayo pia umeisikiza kwenye albamu yake na kukosha sana?
Lonely, naipenda sana.
Okay. Kwa nini Lonely?
Yeah. No, nimetokea tu kuipenda, ni nyimbo nzuri. Yeah, ni nyimbo nzuri kwa hiyo, yeah.
Okay.
Au inakukumbusha lonely lonely?
Amna. Amna, ni nyimbo nzuri, nimetokea kuipenda. Yeah, hivyo.
Okay. Umekuwa shabiki wa Marioo kwa muda gani?
Muda mrefu sana toka anaanza na wimbo wake wa Bajaji. Kwa sababu nakumbuka tulikuwa wote alikuwa anakuja kuja THT. Yes. Kwa hiyo, yeah.
Okay. Labda kwenye ngoma zako, labda pengine alishawahi kushiriki kwenye uandishi, kwa sababu Marioo tunasemekana kwamba ni moja kati ya wasanii ambao ni waandishi wazuri sana.
Yeah, kuna baadhi ya ngoma zangu kama mbili lakini hazikutoka. Yes, alishiriki kwenye uandishi.
Okay, Marioo amekuwa mkubwa sasa hivi na tumeona amefanya jambo kubwa sana leo Mlimani City hapa.
Ndio. Yep.
Labda pengine kwa jambo ambalo pia amelifanya Marioo kwa usiku wa leo, nyie wasanii ambao mlishatoka muda mrefu, inawafundisha nini na wakati huo nyinyi hamjawahi kufanya vitu kama hivi?
Ndio. Unajua kila kitu, kila jambo lina wakati, na kadri muda unavyoendelea kuna vitu vya tofauti vingi vinakuja. Kwa hiyo sisi tuliweza kufanya vile ambavyo vilikuwa vinawezekanika kufanyika kwa wakati ule. Lakini kwa yeye hatuwezi tukafananisha na sisi zamani. Sasa hivi kila kitu kimekuwa yani kimekuja kwa staili yake na kila siku kuna vitu vipya vinakuja. Yes, kwa hiyo yeah.
Kuna chochote ambacho unajifunza kwa Marioo labda pengine kupitia muziki wako, kwa sababu tayari wewe ushakuwa mkubwa, labda pengine kipindi cha nyuma wewe kuvifanya, Marioo anavifanya sasa hivi, unajifunza kutoka kwa
Anajituma sana. Wasanii kuna muda ukijiona ushafika sehemu fulani unaridhika mapema. Lakini kwa Marioo kitu ambacho nimejifunza kwake ni mtu ambaye anajituma na achoki, yani bado hajaridhika yani.
Okay.
Yeah.
Lina, umekuwa mtu wa kujificha ficha sana siku hizi, huonekani. Shemeji yetu anakuficha ficha sana eh?
Neno hilo.
Hamna, nipo mbona?
Eh?
Nipo.
Na sia safari za Arusha zimekuwa nyingi. Kuna nini?
Ni nyumbani kwangu kwa pili.
Ah, okay, shemeji yetu anaishi Arusha.
Yeah. Na marafiki zangu na jamaa, yeah.
Ah. Unaposema nyumbani kwangu pa pili unamaanisha nini?
Na familia yangu nyingine kule, namaanisha na marafiki zangu ambao wapo kule, ambao sasa hivi ni my family.
Okay.
Kwa hiyo nikikosekana hapa basi ukiniona kule ujue niko kwa familia yangu.
Na ni familia yenye upendo.
Lina, vipi kuhusu kuachia kazi zako za mziki? Umepoa sana kwenye upande wa mziki.
Soon kama nilivyosema mwanzo, kila kitu kina wakati wake. Kwa hiyo mimi nipo kwenye kujipanga, yawezekana labda nataka kuja na style tofauti ya vile ambavyo mashabiki wamezoea. Yeah, kama nilivyosema mwanzo, sasa hivi kuna vitu vingi kwa hiyo tunazidi kupata elimu kila siku. Kwa hiyo yeah, bado nipo kwenye game na nitaachia kazi soon, mtaziona.
Okay.
Watu wanaumia sana wakiona lifestyle yako mtandaoni, mbona hafanyi kazi yoyote lakini anaishi vizuri, ana ball. Nini cha kuambia watu kama hao?
Kuna maisha mengine ukiacha kazi. Kwa hiyo lazima mengine pia yaendelee. Si kwamba kazi ndio ikufanye ushindwe kuishi maisha yako mengine. Yeah.
Okay.
Basi Marioo, tukuache Lina ukamwangalie Marioo mdogo wako.
Thank you.
Okay.
Asante. Asante.